Sema siku zote mambo haya yanategemeana. Hakuna haja ya kuzuga, mtumishi wa Mungu. Chochote ambacho unakiona katika ufalme wa Mungu kinataka kifanyike kinahitaji fedha. Sisemi fedha ni muhimu kuliko Mungu. No, Mungu ni muhimu kuliko fedha. Lakini ili tumtukuze Mungu hapa duniani kwa viwango ambavyo yeye anastahili, mtu wa Mungu usizuge. We need money. Tunahitaji hela. Hii maiki tunayotumia kuzungumzia, mtu wa Mungu, hata tuombe kwa namna gani, tukienda dukani, hata alituuzia yameokoka hajaokoka, atatudai nini? Hela. Lights, camera wanadai hela. Speaker, kila kitu kinadai, kila kitu kinahitaji hela. Kwa hiyo hatuwezi tuka ignore kwamba bwana sasa hela sio muhimu. Na ndio maana Mungu akaruhusu mwaka huu, akasema watu wa nchi ya ahadi mwaka huu sisi tutaenda na viwango rohoni. Tukishakuwa na viwango rohoni, tutakwenda na viwango uchumi. Kuna vitu viwili tutaviangalia leo kwa makini sana. Kwa nini Mungu anataka mwaka 2024 nchi ya ahadi tuwe na uchumi viwango? Kwa nini? There must be a reason. Mungu ameona kuna sehemu tumehangaika sana hapo. Andika kama unaandika, kwa nini Mungu anataka mwaka 2024 nchi ya ahadi tuwe na uchumi viwango? Kwa nini 2024 Mungu anataka nchi ya ahadi tuwe na uchumi viwango? Tutajikita leo katika kujibu swali hili katika utafiti wetu wa uchumi viwango. Ukiwa haujui kwa nini Mungu anataka kupeleka uchumi viwango, hauwezi ukaona haja ya kuwa na hicho kitu. Kama haujui kwa nini Mungu anataka uwe na uchumi viwango, hauwezi ukaona haja ya kustruggle ili uwe na hivyo viwango vya uchumi mwaka 2024. Na nikwambie kitu, mtu wa Mungu, we have been struggling kwenye eneo la fedha kwa muda mrefu, lakini Mungu anataka mwaka huu sasa tumeshazunguka mlima huu, inatosha, tushike njia tuelekee.